Mujibu wa vipimo vinaonyesha mtoto amefia tumboni. Kwa sasa ili kuokoa maisha ya mkeo anatakiwa awekewe maji ya uchungu ili aweze kujifungua. Otherwise kama mambo yatakuwa magumu tutamfanyia operation.
Penzi langu mimi liko njia panda, maji nilopaswa kunywa leo hii mimi nimeanawa, yanawa, yanawa, yanawa,
Sawa.
yanawa, yanawa, yanawa. Galatu, oh galatu, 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 galatu, oh galatu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo? Ah, vipi mbona unanipigia simu saa hizi kulikoni?
Ah, huku sio kwema.
Luambo, nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuzungumze.
Vipi, kuna mchongo nini?
Ni bora ingekuwa ni mchongo, lakini kuna jambo haliko sawa.
Kuna shida gani tena?
Unajua nini Luambo? Mimi wewe na London ni marafiki wakubwa sana, na urafiki wetu ni toka tukiwa watoto, ila kitendo cha wewe kutaka kuanzisha mahusiano na mpenzi wa rafiki yako, bro, hicho sio kitendo cha ungwana kabisa.
Unajua mpaka sasa sijapata picha unataka kuzungumzia nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi juzi nimeota ndoto. Nimeota London amenishika chainsaw na ananishia kunikata. Cha ajabu zaidi, ananiita jina lako na anasema ni msaliti. Sasa hii si ishara nzuri.
Mimba mke wangu imeharibika na amewekewa maji ya uchungu sasa hivi ili ajifungue, maana mtoto amefia tumboni.
Si nilikwambia huyu mwanamke simtaki? Tatizo hutaki kunisikiliza mimi mama yako. Nilikwambia huyu mwanamke simtaki.
Mama, nimekutaarifu tu, ila tunakuja.
Zimbe mwanangu, hivi unajisikiliza hivyo unavyoongea? Eh? Kwa hiyo huku nyumbani kwangu sasa limekuwa shamba la makaburi ya vizumbwi. Eh? Sitaki mimi. Huyo mwanamke nishakwambia umwache. Ana mikosi kila siku mnakuwa kazi ya kuniletea. Huyo mjukuu wangapi?
Mama, usiseme hivyo, tambua huyu ni mke wangu.
Sasa akiwa ni mke wako ndio mniletee vizumbwe? Sawa, sawa, nimekubali. Lete. Maana mimi sasa hivi wajukuu zangu ni hao makaburi. Nitacheza nao sana na ninachimba sasa hivi. Yaani hapa sasa hivi naenda kuchimba kabisa, niandae, lete. Haya. Si umeamua wewe baba? Nimeamua. Haya, sawa.
Penzi langu mimi liko njia panda, maji nilopaswa kunywa leo hii mimi nimeana.
Na bado ndio kwanza mchezo unaanza huu. Si unataka kushindana na mimi? Unajifanya wewe ndio uliotangulia. Mimi sasa ndio mama mwenyewe na nitamla, nitawamaliza.
Si kila anotabasamu moyoni ana furaha, moyo na maumivu walopandikiza binadamu. Najaribu kupambana ila wananirudisha nyuma. Wapi nipate haki yangu? Kote haki hakuna, hakuna, hakuna.
Na nikwambie tu, vita unaoianzisha ndio mwisho wake sio mzuri. Mimi naona kabisa.
Mimi siwezi kuachana na Tunda. Alafu kitu usichokijua, mimi ndo kwanza kumpenda Tunda. Ila nilichelewa kumwambia hisia zangu, ndo London akaniwahi.
Mimi cha kukushauri tu, wewe waache waendelee na mapenzi yao. Hivi hebu niambie kwa mfano sasa, London amerudi kutoka masomoni, alafu amekuja hii situation inayoendelea sasa hivi, wewe unafikiri atakuchukuliaje?
Ukimpenda mtu lazima umlinde. London sasa hivi yuko Ulaya na atakuwa ameshaanzisha mahusiano yake mapya na wazungu huko. Wewe unadhani atamkumbuka tena Tunda? Alafu Magubika, endapo ukimwambia London chochote, kichwa chako kitakuwa na hali yangu. Alafu hata kama unanirekodi hapo, hata kama unanirekodi, nikija kujua, mimi nadhani unijue upande wangu wa pili mimi nikoje. Lakini nikija kujua chochote kile, nadhani utakuja kuniona mimi sio mtu mzuri na sio mwema kwenye maisha haya.
Penzi langu mimi liko njia panda, maji nilopaswa kunywa leo hii mimi nimeanawa, yanawa, yanawa, yanawa.
Lakini sikuwa ni nia mbaya bro.
Galatu, oh galatu, galatu, oh galatu, galatu, oh galatu, galatu, oh galatu.
Sijawahi kuahidi kitu nikashindwa kukitimiza. Surprise!
Baby ya kwangu. Baby, asante. Ya kwangu.
Nishakwambia mbele ya Luambo hakuna jambo lolote linashindikana. Ni ya kwako hiyo.
Baby, asante. Sikutegemea kama ningeipata kwa uharaka hivi.
Alafu pia nimekuwekea na line hapo.
Kwani
Sihitaji utumie ile line ya zamani.
sasa baby, hiyo sina watu wangu wengine wa muhimu, nitapata wapi namba zao?
Kwani kuna mtu wa muhimu zaidi yangu mimi? Eh? Sasa je, mimi nakupenda ujue.
Niangalie.
Nakupenda.
Kupendi.
Na shida yoyote ile usisite kuniambia. Ni simu moja tu sasa hivi. Luambo nataka hiki. Nakutimizia.
Hata nikitaka nyumba kubwa.
Kila kitu mama.
Mkuru, nilitegemea utakuja kunipa nguvu kwenye jambo langu, lakini umeshindwa mkuu, umenitelekeza.
Ako kajambo kadogo Kobito. Mimi mwenyewe nilikuwa na kajambo kangu.
Nashukuru mkuu, jambo langu limeenda vizuri. Pale kwa wafia dini nilichimba mwanandani pale, nikaweka maiti pale ndani, nikaweka na wasaidizi wangu humu pembeni, nikatuma ufumbo wangu wa kwanza ikagoma, nikatuma ufumbo wangu wa pili, wale wafia dini wakatetemeka kule ndani kama amepigwa na shoti ya umeme. Mkuru, upepo wa vumba ukivumba utapata majibu. Lakini mkuu, na wewe hupoi.
Zimbwe nilimwambia yule binti simtaki, asimuoe, akalazimisha. Sasa wataiona. Mimi siwezi kuingiza mtu kwenye ukoo wangu, mtu kama yule. Mimi waniletee kwenye ukoo wangu watoto wenye malengi na vipofu. Kwanza hapo chini hapo kwa yule mjumbe kuna kale kabinti kadogo ndio nilikuwa nataka akachukue kale. Sasa nitahakikisha mwaka huu hauishi, wanaachana. Kama mimi sio Mwanaeda binti Salumu, wataniona mwaka huu. Ndio tutapambana, wataachana. Si unanijua?
Si kila anatabasamu moyoni ana furaha, moyo na maumivu walopandikiza binadamu. Najaribu kupambana.
Linda, nimekuita hapa ili tuweze kuongea kama dada na mdogo wake, yaani tuongee kirafiki tu. Najua umepitia changamoto nyingi, lakini changamoto zinapotokea humkomaza mtu kiakili, na tunapopitia hizo changamoto zisitufanye tukakatisha ndoto zetu. Inaumiza, lakini ndoto isimame pale pale kuitimiza. Bado una nafasi kubwa sana ya kuitimiza ndoto yako, na mimi nina imani nayo, na ndio maana nakupambania Linda.
Kuna kitu hujui katika maisha yangu. Nimepitia matatizo makubwa sana.
Ingia.
Chakula hiki.
Wake up. Linda,
Mbona unafunga mlango?
nimekutafuta kwa muda mwingi sana.
Unataka kufanya nini?
Hapa utoki. Linda, tulia. Utulie. Linda, nimekutafuta kwa muda mwingi sana.
Sawa, nakuomba usifanye. Yaani naomba uniache.
Wewe.
Yaani nitakupa kesi ambayo hujawahi kuipata kwenye maisha yako.
Tulia.
Naomba Yaani unataka kufanya nini? Please naomba uniache. Yaani naomba uniache. Yaani naomba uniache.
Yanaua, yanaua, yanaua. Galatu, oh galatu, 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 galatu, oh galatu.